What's up, good people? Welcome back to my YouTube channel. This is Isaac's Insights. Thank you so much for continuous support. Yes, and good people, we are currently in Kwanza, watu wa Kwanza, on your way to Kapenguria. Tuko hapa, we are here working on this amazing 3-bedroom house. This 3-bedroom house has been a journey. Ukiona nyumba imefika hapa, mimi nakuambia mdosi ameteseka kimfuko kidogo. But to me, when I see this, I just celebrate my brother. He has really tried. Amefanya kazi mzuri hapa kwa sababu kujituma mpaka ufikishe nyumba hapa, it's not a child's play, it's always not easy. Inakuanga mzito kidogo, but he has really tried just to ensure that his mother at the end of the day can enjoy this amazing 3-bedroom house. So we were here and I told you this is a client ule tulikuwa na yeye kule Kamukuywa, but for him outside he chose a different color, and I can tell you, look at it, it is very amazing. Imebaki tu ndani. Kwa sababu gani ya ndani kubaki? Nitakuwa naeleza throughout the video. And then the stones tumeweka transil. Mimi niliwaambia hizi mawe zikiwekwa transil they are always shiny. Mnaona venye hizo mawe ziko tamu. I want to go around, I show you the work that has been happening here. It has been an amazing job. And as I go around, you will be able to see and judge for yourself the kind of work that we always deliver. I'm glad that our brother here has trusted us up to the last minute. Tuko hapa tunamalizia malizia and even given us another opportunity pale juu ya kufanya finishing nyumba iko huko. I just say thank you to our brother. Thank you for giving us this opportunity to us. It's always rare. Haikuangi rahisi kupata mtu amekupatia this opportunity mpaka the last nini. Wewe na ule Gen Z, ule wetu Gen Z wetu na rafiki yetu ule wa Kamukuywa and Meru and many other projects, you have really given us a chance, opportunity, and we are here today. Hata vioo uliniambia tuma kijana wako wa vioo akuje, mwenyewe akakuja akapima na kaenda nao. Naona tu inabaki cleaning ya hizo vioo na mambo inakuwa sawa. I want to go around the house and then I think let me call him nimuulize cost ya hii nyumba kufikia hapa so that people get to understand. You know, people always ask, hiyo nyumba imekula pesa ngapi? Na watu wanafikiria yeye amekuwa madirisha hapa vioo ndio sasa unajua ule wangu wa vioo anakuja anapima mwenyewe anaenda anakata alafu anakuja. Let me call him tuone. Na hii ni phone yako anatarajia, so hata akinisalimia akiniambia Arsenal ni kama wanaweza chukua ligi, please be patient with him because we know Arsenal Crystal Palace ni kama haitawaruhusu, lakini ni kawaida. Ndio huyo hapo nampigia nione tu, nataka nimuulize kufikia saa hii ametumia pesa ngapi, so that it's also not rumors when we say ai, sasa siyapenda ashike simu jameni. Haya, ameshika.
Hello sir.
Ni aje?
Poa sana, poa sana senior.
Ona, niko hapa nafanya video na nimesema, unajua kuna mtu ataniuliza because this house is coming out very nice.
Ehe. Ehe.
Kuna mtu mahali atauliza, Isaac, kufikia hapo pesa ngapi imetumika?
Ehe. Ehe.
Mimi sitaki kuwe rumors, mtu aseme uliibia client ama unajua tukisemanga bei tuko na wale ndugu zetu walifanya nyumba yenye iko ndogo kidogo na zile tunaonyesha, mtu anakuja anasema hapo uliibia client, wewe ulikula ngapi kwanza?
Ehe.
Please tell us kufikia hapa inaweza kuwa, sijui kama uko na hizo figures ama
Aha, aha. Na sina hizo figures exactly, but where the house it is right now, it is way above 4.5 somewhere there.
Okay.
Yeah, we are approaching 4.8, the mark that you said it in the previous video.
4.8.
Yeah, well, that's why we are approaching because kuna cabinets bado ziko hapo mbele na mambo mengine mengine kidogo kidogo, but where we are right now it's 4.5.
Okay, but
That is done and gone.
tukiweka cabinets itakuwa inaingia, tukiweka cabinets drainage tuseme tu 5 million because cabinets na wardrobes na drainage hiyo 5M itakuwa inalala.
Yes.
That is 5M because one ya maneno kama bei ya simiti, bei ya chuma. But if somebody also wants to do it right now, it will be may more, way more than that.
Because when you are doing simiti ilikuwa 850, right?
Yes, it was 850.
Lakini saa hii iko 9, almost 950. It depends mtu amenunua wapi, but hizo variation ziko in market.
Yes. It is just what ukiongelea flat rate of 950, and now maybe you times it by around 300 or 3 3 350 bucks, just the basic 350 bucks, which it might go to 400 bucks.
Simiti zenye umetumia from foundation to wall plate tulinunua 160.
Yes.
Tiling umetumia ngapi? Unajua hizi vitu tunasemanga na watu wanasikia ni kama ni
Tiles nilitumia 80 bags.
80 bags.
Yes, according to the quotation that I was given, it was 80 na ikaisha 80 kabisa ukweli. Haikuenda chini ya quotation.
And then alafu what else?
Kulikuwa na plaster.
Tulikuwa na plaster.
Plaster ilikuwa how many bags? Was it 100 and ngapi?
Plaster ilikuwa 220. That's the quotation I gave you.
220 exactly. Yes, it was 220. It was 220. It was 220 exactly.
So if you ukijenga 160 plus 80 plus 220, it means simiti ni almost 460 inakuja, not almost, it's 460 bags zenye zimetumika kwa hii nyumba kufikia hapa.
Yes. Yes, exactly. Yes.
So mtu akicalculate kama difference na 100 bob, for example, simiti tulikuwa na buy na mia na, I mean, na 850 na umenunua 950, it means that hiyo ni difference inakuja ya almost 46,000, na hiyo ni kwa simiti peke yake, na vitu zinaenda zikichange kwa market.
Yeah. Yes. Yes. Exactly. Exactly. Haya, ukienda tena chuma tena zimepanda. Those D8 ya kufunga lintel nzima imepanda. Ring beam. And that one also inaleta hiyo cost juu.
Zinaleta hizo variation zinaanza kuingia.
And then also it also depends with when the person is building, because now, for example, this building tulijenga during, I mean, I was just lucky and by the grace of God that I built it at the right time, because it was during November and we took an offer from KCB MRM. So when you go the normal days, then that one basically means you can top up something to do 100K.
Iron sheets.
Ukinunua tu normal without an offer.
Exactly, I know that.
So for me, it was just luck and by the grace of God kwamba tukapata hiyo offer sir.
Sawa sawa, wacha nionyeshe watu nyumba. I think you have answered that critical question yenye mtu atauliza. You know, sometimes when we say building a three bedroom house kama hii ni this much, mtu anasikia ni kama Isaac amekula this amount of money.
Yes, sir.
Hapa wewe ulinunua kila kitu, so you can attest.
No. And if I'm live on that video, then this is what I'll advise the clients. Huh? Kama kuna mtu ambaye anakufanyia mambo yako waziwazi ni Isaac, because basically you buy the things and the team of Isaac's Insights goes with you, then wanakuambia hii ni hii bei na hii ni nzuri, na ukinunua hii ni cheaper, lakini haitatoa kazi hii, na ukinunua hii ni expensive na itatoa kazi fulani.
Iko na this changamoto, yes.
So you're the one to decide which one is best, but they will give you the advice. But one thing is that also with Isaac's Insights team, quality is uncompromised because hawatumii vitu substandard. Fundi wale wanatumia vitu ambazo ziko sawa. And then another thing, Isaac's Insights hajaichukua pesa ya material. Alikataa zangu siku zote, nilimwambia ninunulie, alikataa.
Hasa kama uko area, wale wenye wako mbali ndio huwa tunasaidia, lakini mtu akiwa karibu tunapenda mtu anunue mwenyewe.
Anasaidia lakini anasaidia lakini anasaidia on a very, I mean, concrete agreement.
Kabisa kabisa.
He always recommends that you go to the shop.
Exactly. So that you see, now we are talking about 5 million here, na unaona kama saa hii Jack ako hapa anafaa chome ile nini ya tank ku raise.
Yes.
Hizo ni little cost zenye hatujaweka hapa, na as we even talk about 5 million, one thing that you can trust me is when you will be going to buy curtains for this house, ndugu yangu, najua 100,000 ikienda, Ukubali tu ndio safari ya ujenzi. But we are not discouraging people. We are giving people this information so that as you plan to start this journey, you are aware.
Yes, that is true. Yes, sir. Yes, sir.
However, one thing that I always advise people is that mtu akianza safari ya ujenzi si lazima ukuwe na hiyo 5 million cash, kwa sababu ni safari.
Yes, sir.
Sasa wewe ni kukaa, tunakaa chini, tunaongea, tunajua what do you have and what do you need to ensure that you achieve your goal.
Yes, that is true.
Asante Billy.
Thank you, sir.
Thank you.
We'll talk after the video.
Asante. Leo hata video yangu inaweza ishia hapo, but I have to give you a house tour so that you can see the kind of work that has happened here. The client has said himself that this house is going to cost him 8 million up to completion. Where it is, it is 4.5 million. And you can see the reasons why we always tell you that that little change yenye inakuwa kwa material in affect the entire house and also the size of the house. You look at this house and the one in Kamukuywa, you will realize that hii iko a little bit bigger kidogo kwa ile, but zinachezea tu nini moja. Come with me, let me give you a tour. Please, that cost si yangu, ni client amese. Come. So this is our amazing 3-bedroom house. Tunaendelea, hatujamaliza because my team is still here. Kama hizi grills unaona hazijapakwa rangi, windows zishaekwa, window glasses tushafanya fitting. I think the total cost of this nini ilikuwa 75,000 if I'm not wrong. Juu hizo nilitumiwa zikakatwe zikakuja. Then unaona hizo mawe venye zinang'ara, it is called transil. Transil ndio hiyo hapo. Now the title of this video is going to be Real Cost of a 3-bedroom house currently. But also we have told you that when we started the house, the cost ilikuwa iko, cost kama ya simiti ilikuwa chini, cost ya nini ilikuwa chini, vitu zimechange, vitu zimechange. Si hata nyinyi mnajua unaweza nunua leo kitu, ukienda kwa duka kesho, sukari yenye watu, my dad used to tell me that kuna time ati hata mkate ilikuwa shilingi 5, but saa hii nasikia iko 60 or 65. Sasa mambo ndio hiyo. So you must always prepare, and it's all about inflations and this other nini zenye zinaendelea kwa economy. So wewe usikuwe na fixed mind when you are planning to do your house. So this is our amazing, amazing house. Mnaona hizo mawe tumepaka nini vizuri, they are very shiny, ziko sawasawa, mambo inaendelea vizuri ukiangalia hapo. Now the 5 million we said it will involve doing the drainage. Drainage inafaa ikuje ifanywe vizuri na to connect maji, then we do cabinets, tufanye nini, wardrobes na mambo ikuwe sawa sawa. Come with me, let's go in. I want to give you a tour. This tour is just to tell you that it is very much possible to build a house. Unaweza jenga polepole. Rafiki yetu hapa yeye alijipanga, lakini bado ameijenga polepole because tulianza karibu mwezi wa 11, sasa hii tuko mwezi wa 5. So you can see. So si lazima mtu asifikirie anataka kuanza nyumba leo na amalize leo. It is always a journey, a journey of pain in one way, a journey of lessons, a journey of all those things that you can always count. Sawa sawa. So let's go. This is our, we are going in. We have not done the cleaning of the house. The cleaning will take place, but this is our house. Look at our look, ndio hiyo hapo. This is our front porch. Ndio hiyo hapo. Our front porch is beautified with these grills. Hizi grills, yeye amesema hatakuwa anaweka, hatakuwa anatuwekea, wanaita aje, hatakuwa anaweka kioo, zitabaki hivi open ndio zikuwe maridadi. And then we have our window here. Dirisha zenye mua mnaona kubwa ndio hizo, zikishaisha mambo inakuwa namna hiyo. Then we come in. This is our sitting room. Look at it, very amazing. Tuko hapa na gypsum well done. As you can see, this is our sitting room. So house tour of 5 million, 3-bedroom house in Kwanza, Kitale, that is Trans Nzoia County. Look at that workmanship, look at the ceiling, look at skimming. This wall we have not done rangi yet. Hii ni skimming tu imefanyika vizuri.
Ishamalizika. So hiyo mambo ya rangi itakuwa inakuja, but now the team have told them that we have some things zenye tunapaswa tukue tunafanya before tufanye nini, tuende kwa hiyo stage next. Mmesikia akitaja pesa, mmesikia tukiongelea hapa TV, ile TV wall mounting itakuwa inakuja hapo. Those are some of the things that will make this house cost the much I've said. Look at the window, very amazing. The windows tulimalizana nazo hapo. Security iko tight, kila kitu anajengea mawe, so lazima pia uhakikishe security iko sawa sawa sawa. So this is our sitting room, an amazing one, iko tamu sana. Ukiangalia tu vizuri, najua hata usipopendezwa, but you can at least see something sawa sawa. And one thing that you will learn is the sitting room nilihakikisha tumeweka ka spacious one. Hatuwekangi pia kubwa sana, but we complemented it with our dining. So this is our sitting room here, there it is, very spacious of course according to me. And then on this side we complement your sitting room with a spacious dining, so that in case you have many visitors, hao wageni wanakuja tu wanakuwa hapa kwa hii sitting room, na wengine wanaweza kaa mpaka pande ile, sawa sawa. And also you can easily separate groups. For example, is building, the in-laws are coming. When in-laws come on this side of the world, maybe people don't know, on this side of the world, when in-laws happen to come to visit you, what you do is you unapatanga tuko na wageni wanakaa hapa na tuko na wale wazee. Wazee, they are always our grandpas kwa area, wale wenye hata ukiwa una grow hawakuwa wana, yaani walikuwa hata wanakuchukia, lakini sasa mahari inakuja, lazima pia wakuje waseme huyu mtoto tulimsomesha na huyu mtoto tulifanya nini, na walikuwa wanasengenya mama yako ama baba yako akiendelea kung'ang'ana na wewe, wanamsengenya, wanauliza sasa huyu anasumbukania nini mtoto msichana? But now hiyo saa ndio wanakuja hapa sasa, huwa tunasema wakalie huku na hawa in-laws wanakaa huku. Sasa saa negotiation ikifika, wanaanza kutolea sauti hapa dining room wakisema mtoto wetu tulimsomesha, so tunataka ng'ombe 80, tunataka sijui nini, na hata hawakuwahi kuwa part of it, but it's in culture, so we have to follow it. And then we have our kitchen here, very amazing, look at it. Now this is where you have had cabinets zitakuwa zinakuja, look at it, zitakuwa zinakuja ziingie vizuri hapo chini, tutengeneze vizuri. Look, ceiling tuliweka tu ile simple one bila maneno mingi. The doors have been done but hazijaisha vizuri because they have not even done sanding, but ndio hizo tumeweka vizuri. Those are called flush doors. Sawa sawa. And then we have our pantry here, of course. Look, acha niwaonyeshe pantry, ndio hii hapa. Haya, with like a small window there, very amazing. Ndio hiyo hapo, mambo imeingia vizuri. And then we come here, this is our rear porch. Ndio hiyo hapo, ilitengenezwa vizuri, kuna mlango yake hapo vizuri, mambo iko sawa sawa. And then tuendelee tu. I hope you are seeing the house and you are also seeing some of the things that might have made this house to be that expensive, because 5 million si pesa kidogo. Lakini wewe pia ukisema ni pesa mingi, jiulize swali, kwa nani? Sawa sawa. But to our brother, I know this has been a total sacrifice. Building such a house is not a child's play. Si rahisi. Let's go to the master bedroom tuione. Tulitengeneza hivyo kakorido hapo for privacy purposes, so that ukikuja unaingia hivi. Client aliamua akaweka mlango hii hapa, ndio hiyo imepakwa rangi vizuri. Sasa iko maridadi as you can see. Acha nifunge, people get to see it. Not sure if they will see, but that is our door to take you to the master bedroom. Tunakuja hapa, tunaingia. This is our master bedroom. Look at the space, very spacious with the simple ceiling hapo vizuri maridadi. Ndio hiyo hapo, tunaenda iko sawa sawa.
Ndio hiyo. Very amazing, I can tell you. Ukiangalia nyumba yetu inaendelea kutokea maridadi sana. Ndio hiyo hapo. Let's go to the master washroom niwaonyeshe. Tunakuja hapa, tunaingia the door, hii ni ya kutupeleka kwa washroom. So tunaingia hivi, tuko na walk-in closet here, itakuwa inatengenezwa hapa vizuri baadaye, not really baadaye, time ya cabinets tunaweka hapa, nguo inatengenezwa hivi, hii inatengenezwa hivi, inakuwa maridadi, ni kadogo tu kazuri. And then we come here, this is our amazing master washroom, ndio hiyo hapo, pia iko maridadi sawa sawa. So our client said in that call, if you listened, amesema I've used 4.5 but I'm seeing I'll be using 5 million, and maybe people may not understand wardrobes na cabinets zinaweza kula pesa ngapi. Hizi sockets zinafaa zikuje zifungwe zote vizuri, hizi sockets. Hata huku shower tununue, washroom tuweke hapo, tununue choo tuweke, shower zikue, mambo ikue sawa sawa, tufanye drainage, mambo ingie. And then on this side, let's go on this side. And it is always amazing when we do this video on your house. So also try whatever you can so that we try, ikiwezekana tukuje tufanye hii kwenu, itakuwa tamu zaidi. I know the feeling, inakuwa tu mbaya kama haijakufikia, lakini ikikufikia tamu zaidi. You seeing a dream coming to reality. And I said in previous video on this house that whatever you plan, just ask God na mambo yako itakuwa sawa sawa. Ndio hiyo, that is our bedroom one, very amazing. And then I come here, this is our common washroom, of course, tumeiweka hapa, ndio hiyo hapo, iko maridadi, very simple, iko sawa sawa, iko chonjo. And then we come, the second bedroom is here, also very amazing with flat or plain ceiling, imeingia vizuri. Na mimi niwaambie hatujapaka rangi, this is just skimming, sawa sawa, so take note. Mambo ni namna hiyo. So it has been a beautiful journey, a beautiful journey. Look at that ceiling, look, imeingia maridadi vizuri, mambo hapa iko sawa. I can assure you everything here iko sawa sawa. We thank God that we got opportunity to work on this house and we are here today. Sawa sawa. I know someone may ask, by the way, even those whom I work, niko na kazi zao zinaendelea. Billy was very, yani alielewa how I work, and that is why we are here today. Sawa sawa. Kuna ni kama roofing. Unajua roofing si rahisi mimi nikuje kwa site kwa sababu the roofing guys wanajua tu, wakinipigia simu waniambie main ni hii, nasema king post tuweke hii, hata sahii washajua, hata sisumbukanagi. They come do it. Tukianza plaster, I come, mambo yako inaendelea na inaendelea vizuri, sawa sawa. So the journey has been amazing. You look at it, very amazing. Tunaendelea na kazi hapa. I know very soon tutakuwa tunamalizana nayo, tutakuwa tunamalizana nayo ili tuone what next. Kufikia hapo, ndugu zangu, mimi nasema asanteni sana. Mungu awabariki, Mungu abariki familia zenu, and in everything that you do, please put God first. Just ask him what we want, like our client here has asked that Isaac, I want to come see your house because I want to build mom an amazing 3-bedroom house, and here we are. Kufikia hapo, ndugu zangu, mimi nasema asanteni sana. Mungu awabariki, Mungu awabariki familia zenu. Thank you. God bless you.